Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo tena ninakualika tuweze kujifunza neno la Mungu, ikiwa ni ujumbe ukisema kubadilisha majiji. Nikualike tuweze kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mpendwa msikilizaji, na mkabidhi mikononi mwako, tujifunze kwako. Kwa jina la Yesu, amina. Kubadilisha majiji. Tunawezaje kubadilisha majiji katika ulimwengu huu? Tunawezaje kubadilisha majiji na miji na vijiji ili miji yote yamtamke Yesu unayemtambua, Yesu unayejivunia, Yesu ambaye anaponya, Yesu ambaye anaokoa, Yesu ambaye anaonya, Yesu ambaye anashughulika na mahitaji ya watu. Tunaweza kubadilisha vipi majiji na majiji yote ulimwengu wote wamtamke Yesu? Majiji yote katika ulimwengu huu wamtamke Yesu, waachane na njia yao mbaya na wamtazame Mungu wa mbinguni. Twaweza vipi kubadilisha au kuyabadili majiji? Kuyabadilisha majiji. Ndiposa sasa tunafata nyayo za Yesu. Kile Yesu alichokifanya nasi pia twapaswa kukifanya. Tukifata nyayo za Yesu na Yesu peke yake, basi tutaweza kubadilisha majiji ambayo yanasikika katika ulimwengu. Kama tukiamua kubadilisha majiji na kufata nyayo za Yesu, basi kila mmoja ulimwengu wote utamtamka Yesu unayemhubiri, watatamka Yesu unayemtamka, watatamka jina la Yesu kwenye maisha yao, kwenye maisha yao. Kwa hiyo Yesu alikuwa akizunguka katika miji, katika vijiji, akiingia katika makanisa, akiingia katika masinagogi, akiwahubiria, akiwapasha habari, habari ya ufalme wa Mungu, habari njema ya ufalme wa Mungu. Lakini alipokuwa akitembea, ndiyo nyayo za Yesu hizi ambazo ulimwengu wote wanapaswa wapate nyayo za Yesu. Kama wewe unayehubiri huyo Yesu unayemtamka, kama tukibadilisha majiji, huyo Yesu unayemtamka wewe, hata yule mpagani anaweza kumtamka huyo Yesu kuwa Yesu amembadilisha. Hauwezi kusema ya kwamba kubadilisha majiji kuwa tufate nyayo za Yesu kama wewe mwenyewe haujashughulika kufata nyayo za Yesu. Kama injili ambayo unaihubiri haijakubadilisha wewe mwenyewe, inawezaje kubadilisha jiji lako? Inawezaje kuibadilisha nyumba yako kama injili unayoitamka, kama injili unayoifikisha kwa wengine, kama haijakubadilisha wewe, yaweza vipi kubadilisha wengine? Kwa hiyo lazima tuweze kujiuliza swali ya kwamba kama tunahitaji kubadilisha majiji, wewe unayemtamka Yesu na wale ambao hawamtamki Yesu waweze kumtamka Yesu, wamuishi Yesu katika maisha yao, katika maisha yao. Sasa Yesu alikuwa akitoka akienda katika miji, vijiji, akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Lakini alikuwa ahubiri tu habari njema. Jambo la kwanza ambalo alikuwa akilifanya, anawaombea na kuwaponya wagonjwa. Anaponya udhaifu wao wa kila aina, udhaifu wa kila aina alikuwa akishughulika nao. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, ni ukweli unapoona jambo mbele yako au katika ulimwengu, jambo hili katika dunia ambalo unaliona mbele linakuhuzunisha moyo na unajiuliza maswali, hivi Mungu yuko wapi? Mbona watu wanafanya vitu vya namna hii? Kwani Mungu yuko wapi? Unaposikia matetesi ya vita na vita kila kona na kila mahali, sio kwamba unavifurahia vita. Na ndiyo swali ambalo wengi wanajiuliza kwamba hivi Yesu yuko wapi? Kama utahitaji kubadilisha majiji na miji katika hali ambayo unaiona, basi ya kupasa kufata nyayo ya Yesu. Nyayo ya Yesu au nyayo za Yesu ambazo zilikuwa ambazo Yesu alikuwa akipita ndani yake, alikuwa akitoka mahali pake na kuelekea katika miji, akielekea katika vijiji, akitangaza habari njema ya ufalme wa Baba yake. Sasa wewe ukihitaji kufuata nyayo za Yesu, unafuata nyayo za Yesu vile ambavyo Yesu alifanya, ndiyo kufuata nyayo za Yesu, au kufuata mfanano au mfano wa Yesu. Kufuata nyayo za Yesu, kufuata mfano wa Yesu. Yesu alivyoishi, Yesu alivyofanya kazi, Yesu alivyokuwa akitoka na kwenda mahali mahali kufikisha habari njema ya ufalme wa Baba. Injili zinazungumzwa juu ya magonjwa na kifo kwa sauti, zikizungumzwa kwa sauti rahisi na ya kudumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu injili inaponya, injili inaokoa, injili inamtoa yule katika hali ngumu, injili inamtoa mtu katika changamoto anazozipitia. Kwa nini? Kubadilisha ulimwengu. Mtu asiyemtambua Yesu amtambue Yesu. Mtu asiyemtambua Mungu anayetenda mambo makuu, mambo makubwa, amtambue. Yaani ulimwengu huu wote ukibadilishwa, hata maafa hayataweza kusikiwa, ujambazi hautaweza kusikilizwa, vita haitaweza kusikika tena kama ulimwengu huu ukibadilishwa, watu wamtambue Yesu. Sasa mchungaji, tunaweza tukatoka vipi katika hiyo hali? Nyayo za Yesu au kufuata mfano wa Yesu, bila kujali ni kitu gani ambacho kiko mbele. Fuata nyayo za Yesu, manake tuko tayari kupeleka injili na injili pekee. Yeye alipeleka injili, na kama alipeleka injili, yeye alichokuwa anafanya, Alichokuwa anakifanya Yesu, alikuwa akae sehemu moja, alikuwa akitoka. Biblia inasema vipi katika kitabu cha Mathayo 9 aya ya 35. Mathayo 9 aya ya 35. Injili ya Mathayo 9 mstari wa 35. Biblia inasema hivi: na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Tukichukulia mfano katika mji wa Galilaya, huyu mwanamume, Galilaya ni pana kidogo na vijiji vyake ni vingi na ni vikubwa, sio kama mahali pako naweza kutamka, sijajua eneo lako, lakini ni eneo pana Galilaya, kijiji kina watu wengi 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 sana. Sasa akiingia katika Galilaya, akichagua tu, sio tu Galilaya hapo mjini, ndani kabisa kule. Kiingia ndani kule kuangalia vijiji, hivyo vijiji viko na vimesheheni watu, wananchi, vimesheheni watu wengi. Kwa hiyo kuimaliza hiyo Galilaya, na alikuwa akiingia katika masinagogi akifundisha, akihubiri. Kwa hiyo kwa kawaida zama zile wakimwona Yesu amekuja, basi makutano watakusanyika sehemu moja, na yeye akifanya shughuli, akihubiri habari njema ya ufalme wa baba yake, akiwapasha habari hao watu, alafu baadaye anawaombea na waponye. Sasa kijiji ambacho kimesheheni watu wengi, anatumia muda gani aweze kukimaliza? Awaombee watu wote, awaponye watu wenye shida, watu wenye changamoto, watu wenye kila hali ngumu. Ndio nyayo na mfano wa Yesu aliyofanya, ambao kama tukifanya nasi kila mmoja tunaweza tukaubadilisha ulimwengu na majiji ambayo yanasikika kwa uchafu mkubwa, uchafu mkubwa, majiji mengi ambayo unasikika kwa uchafu mkubwa, basi yanaweza yakabadilishwa. Lakini twawezaje? Tunaweza kwa uwezo wa nguvu ya Mungu, kwa uwezo wa nguvu ya Mungu peke yake. Kama yeye alitoka na akatoka akaingia hata Galilaya, akafundisha katika Galilaya yote, akaimaliza akatoka. Ndiyo kilichokuwa anakifanya Yesu. Sasa Biblia inasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao, akiingia katika makanisa yao, akiwafundisha na kuihubiri habari njema ya ufalme. Alikuwa akifundisha, alafu pili kuhubiri habari njema ya ufalme. Mbili alikuwa ya kwanza alikuwa akifundisha, mbili akiponya wagonjwa, na tatu udhaifu wa kila aina alikuwa akishughulika nao Yesu. Udhaifu wa kila namna, wa kila aina, Yesu alikuwa akishughulika na mahitaji yao. Alikuwa akisikiliza mahitaji yao. Wakati anaposikiliza mahitaji yao, alikuwa akishughulika na mahitaji yao. Wakati anaposhughulika na mahitaji yao, akiwafundisha, Na baadaye aliwaambia munifuate. Nyayo za Yesu. Kwa hiyo kubadilisha majiji, tukifata njia ambayo Yesu alifanya, tunaweza tukaubadilisha. Jambo la kwanza ambalo Yesu alifanya, au majukumu ya kila siku ya Yesu. Jukumu la kwanza, alikuwa akisafiri. Hakuacha kusafiri. Alisafiri kwa ajili ya kazi. Yaani alisafiri kwa ajili ya kazi ya baba yake. Ndicho alichokuwa akikifanya. Yaani alikuwa shughuliki na kitu kingine kwanza. Anasafiri kwa habari ya kazi ya baba. Kubadilisha majiji lazima uamue. Yaani kubadilisha eneo lako katika hali njema kutoka katika hali mbaya na kuelekea katika hali njema ni kuamua. Yaani kujiponya wewe mwenyewe. Yaani injili ambayo unaihubiri ikuponye wewe mwenyewe. Yaani mimi iniponye mimi mwenyewe kwanza. Ikiniponya mimi, basi itakapotoka na kuelekea sehemu nyingine itamponya na yule. Kwa hiyo tunaposema kuonekana mijini, ikuokoe wewe na imuokoe na yule. Kwa hiyo alikuwa akitoka anaonekana waziwazi, sio kujificha. Alikuwa akitoka aonekane ya kwamba mimi niko pamoja na nyinyi. Sasa anashughulika na mahitaji yao. Wakati anashughulika na mahitaji yao, anajua namna ya kuyatatua mahitaji yao. Kwa hiyo alikuwa akisafiri. Yaani shughuli za huyu mwanamume muda mwingi alikuwa akitumia safari, alikuwa akisafiri muda mwingi ndiye alikuwa akiutumia katika kazi ya baba yake. Ndio majukumu yake ya kila siku. Okay, wewe katika kazi yako, katika biashara yako, utumie siku kwa ajili ya kumpasha mtu habari za Yesu na kumwombea, kutatua tatizo la yule rafiki yako. Maana ukifanya hivyo, sio kwamba umemfanyia yule, unaishi tabia ya Kristo. Kwa hiyo alikuwa akijionyesha wazi, alikuwa akisafiri, hakukaa na injili ya baba na kazi ya baba yake aliyomkabidhi kwenye mikono yake, alitoka. Na ndio maana Biblia inasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji vyote. Kwa hiyo alikuwa akisafiri. Jambo la kwanza ndio jukumu lake la kwanza. Jukumu lake la pili, kufundisha. Yaani safari ambayo alikuwa akiiendea Yesu, safari ambayo alikuwa akiiendea Yesu ni safari ambayo alikuwa akienda kwa ajili ya kumfikia mtu au kuwafikia watu. Wakati anatembea katika safari yake, nashawishika kusema ya kwamba hakumwacha mtu barabarani, kwa sababu wakati wale kwa kawaida wakimuona yule mwanamume amepita mahali lazima waunganishe. Kwa hiyo alikuwa haachi watu, alikuwa akiwafundisha ili huyo anayefundishwa abadilishe ulimwengu, kufuata mfano wa Yesu, kufuata nyayo za Yesu. Kwa hiyo alikuwa akisafiri, lakini safari yake ilimtuma au ilikuwa lengo la safari yake ni kwenda kufundisha habari za ufalme wa baba yake.
Ndiyo lengo la safari yake. Lengo la safari ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafundisha watu watambue habari ya ufalme wa Mungu. Jambo la tatu, safari yake jambo la kwanza, jukumu lake ya kwanza ilikuwa ni kusafiri. Hakukaa sehemu moja, kujionyesha, yani kutoka waziwazi, yani atoke ili awapashe habari wengine, na wakati anapowapasha habari wengine wajue ya kwamba ufalme wa Mungu umeukaribia. Alafu jambo la pili ni kufundisha. Ndio dhumuni la safari yote, safari yake kufundisha. Alafu jambo la tatu ni kuhubiri. Alihubiri. Yaani wewe uwe hubiri. Pendwa msikilizaji, yani wewe uwe hubiri. Kwenye biashara yako kuwa hubiri, kwenye gari uwe hubiri. Usitoke bila kumpa mtu habari njema. Ndio kubadilisha majiji au kubadilisha mji wako au kubadilisha katika eneo lako. Katika lile eneo lote litambue ya kwamba pale kuna mtu ambaye ananiambia mimi habari njema. Yaani ukweli ni kwamba kama unahuzunishwa na jambo moyoni, unavyoliona linakuhuzunisha, unakasirishwa na hilo jambo ya kwamba mbona Mungu anawaacha hawa watu waendelee kufanya biashara ya namna hii. Sasa unawezaje kubadilisha? Lazima uwasikilize. Alafu unaposikiliza uwasaidie. Alafu penyeza injili ya Yesu. Ukipenyeza injili za Yesu, maana yeye alisafiri, alitoka, wewe unaweza kukutana na mtu tu huyo, mpe habari za Yesu. Kusafiri, kufundisha, akahubiri. Na jambo la nne, aliwaponya. Ndio hili fungu linasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao, lakini kuhubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Walikuwa na udhaifu. Sasa kama watu wana madhaifu yao, watu hawa wana misongo, na nani anayeweza kuwaokoa? Mungu amekupa nafasi ya kuweza kuokoa. Toa huduma kwa jamii, wasaidie watu, waombee. Injili ya Yesu ilikuwa ni rahisi sana. Alikuwa akishughulika na mahitaji yao. Akishashughulika na mahitaji yao, anaumia na changamoto alizokuwa nazo, alafu anazitatua. Anawaombea, alafu anazitatua, kisha anawaambia mnifuate. Huruma ya Yesu ilimsukuma kwenye kuomba. Huruma ya Yesu ilimsukuma aweze kuomba. Mambo kadhaa ambayo Yesu aliyafanya. Jambo la kwanza ambayo Yesu alifanya, Yesu aliutumia usiku kwa ajili ya sala na maombi. Yaani hauwezi ukatoboa kwenye teso lako, kwenye changamoto yako, kwenye mzigo wowote unaopitia. Hauwezi kutoboa kama haujui kuomba. Lazima uombe. Maombi mpendwa yana nguvu. Maombi mpendwa Yanabadilisha maisha. Kwa hiyo Yesu huruma yake ilimsukuma kwenye maombi. Huruma ya Yesu ilimsukuma kwenye maombi. Na ni maombi peke yake yaweza kumuokoa mtu. Ni maombi peke yake yanaweza kumponya yule mgonjwa. Ni maombi pekee ndiye yanaweza kubadilisha hali yako. Kwa hiyo Yesu alitumia usiku kucha kuomba ili atoke. Kabla atoke usiku anaongea na Baba ili utoke katika dhiki, katika hali unayoipitia yoyote. Mshirikishe Mungu kwa sala na maombi. Mtu anaweza akapitia changamoto maishani akajua ya kwamba Mungu amemwacha. Mtu anaweza akapitia changamoto yoyote kwenye maisha, hali ngumu kwenye maisha, akajua ya kwamba Mungu amemwacha. Na mtu anaweza akazungukwa na madeni na madeni yakamvuruga kichwa, akajua ya kwamba yuko peke yake. Hata kama umepitishwa kwenye shule ya namna hiyo, haijalishi ya kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo, na yeye katika mambo yake yote alikuwa akiyatumia kwa sala na maombi. Anaomba, anaomba. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako ya kufaa sana umfanye Mungu kuwa wa kwanza, ili kubadilisha hali yako katika eneo lako, kubadilisha jiji lako. Kwa maombi yako yaweza kumwokoa mtu mmoja. Maana yeye ili aweze kuponya na kuokoa, alikuwa akai sehemu moja, alikuwa anashughulika na mahitaji ya watu. Kwa hiyo alitumia usiku kucha, alikuwa akikesha akimuomba Baba. Lakini jambo la pili ambalo Yesu alifanya, yeye ni mtu wa maombi, amekuwa ni mtu wa maisha ya maombi. Aliwachochea wanafunzi wake kusali. Aliwachochea wanafunzi wake kusali. Wanapokaribiana, wanapokabiliana na changamoto na adha kwenye maisha yao ya utumishi walioitiwa, walipaswa waombe. Na ndio maana aliwachochea wanafunzi ya kwamba wasikae hivyo, kubadilisha majiji, tusikae hivyo, kubadilisha eneo lako ambalo linakukera kwa uchafu ambao unaendelea. Lazima uwe na namna ya tofauti, ujifunze kwa Yesu, na unapojifunza kwa Yesu ufuate nyayo za Yesu. Kwa hiyo yeye aliomba, alitumia usiku, alikesha, na wakati anakesha alikuwa akiomba, na wakati anaomba alihitaji ushindi, na ushindi ulipatikana kwake. Ndio maisha ya Yesu. Lakini mbili, aliwachochea wanafunzi wake. Ni kitu gani ambacho nikipitia kwenye maisha yako ambacho kinakuumiza moyo, ambacho kinakukera, ambacho kinakukatisha tamaa? Je, ni madeni? Je, ni hali ngumu? Je, ni msongo? Ni kitu gani ambacho unakipitia kwenye maisha yako na kinakukatisha tamaa? Nikwambie, jifunze kwa Yesu. Haijalishi umesemwa kiasi gani, haijalishi umezungukwa na hali ngumu kiasi gani, Yesu aliwachochea wanafunzi wake ili wawe wanasali.
Aliwachochea wanafunzi wake ili katika changamoto zozote zile wamuite yeye. Ni kitu gani ambacho unakipitia kwenye maisha yako ambacho kinakukatisha tamaa? Ni jambo gani ambalo linakuhuzunisha na linakutoa machozi? Ni maisha gani ambayo unayapitia kwenye maisha yako na yanakuumiza na unatamani kuyaacha? Ni hali gani ngumu ambayo unasema ya kwamba hakika nahitaji kutoka katika huu mkasa? Ni dhambi ya namna gani ambayo imekuzingira na unahitaji kuiacha na bado inaendelea kukuzunguka? Yesu aliwachochea wanafunzi wake katika hali zozote zile wawe wanaomba. Wawe wanaomba. Na jambo la tatu, mzigo wa maombi ulikuwa wa Bwana wa mavuno. Mzigo wa maombi ulikuwa ni wa Bwana wa mavuno. Apeleke watendakazi katika mavuno yake. Apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mavuno yako tayari. Na kama mavuno yako tayari, ni nani wa kwenda kuyavuna? Maana mazao ya thamani, mazao ambayo yapo tayari, Bwana wa mavuno apeleke watendakazi kwa katika mavuno yake. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ya 3 na aya ya 9, aya ya 9, aya ya 9 mpaka ya 13, Biblia inasema hivi: Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Haya ni maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Sulemani wakati ambao ametoa sadaka 1000 kwa Mungu. Biblia inaendelea kusema, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Yaani hapa anaomba goni kutoka kwa Mungu. Anamwambia Mungu, hivi haya yanaweza kutoka vipi? Maana ninayaona. Sasa hata kama wewe unayaona na unayatazama, unawezaje kutoka? Ndio Mungu anawapa wanafunzi wake, anawachochea wanafunzi wake ili waweze kuomba. Sikiliza, inaendelea kusema hivi. Aya 10, neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za maadui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Akili za kujitakia hukumu ndicho Sulemani alikiomba. Sasa huwezi ukazungukwa na vitu ambavyo hauwezi kutoka kwavyo. Hauwezi kubadilisha, kusema kubadilisha majiji kuhitaji kubadilisha eneo lako, watu wote wamtamke Mungu. Kama hautaweza kuomba kwa Mungu hiyo hekima ili Mungu aweze kukusaidia, hautaweza kutoka. Na kama unahitaji kutoka, yani hiyo nguvu inatoka kwa Mungu. Sasa haya ni maongezi ya Sulemani pamoja na Mungu yanazungumzwa.
Kile ambacho Sulemani amekiomba, amekisema kwa Mungu, na Mungu naye anaendelea kumjibu. Sasa wewe hauwezi kushinda kusema ya kwamba unabadilisha kitu kama Mungu hajatenda kwako. Kama jambo haujataka kupona we mwenyewe, basi hauwezi kwenda kwa Mungu kusema kwamba Mungu nisaidie. Mungu anaweza kukusaidia kwa kile ambacho umeenda kwake. Ndiyo maana Sulemani alitoka akaondoka akaenda akamuomba Mungu, alitoa sadaka akaondoka, alafu Mungu sasa ndio anaanza kuzungumza yeye na Sulemani. Na wakati anapozungumza yeye na Sulemani, wakati wanazungumza hayo yote, nini kinachokuja kutokea? Mungu anamjibu Sulemani. Mungu akamwambia 11, akamwambia kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri, wala nafsi yako, wala hukutaka roho za maadui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Ndicho Sulemani alichokiomba. Sasa sikiliza kwa makini. Aya 12, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Huyo ni Bwana anamwambia Sulemani, angalia, nimelifanya ambalo umelitaka. Hawezi ukaenda kumuomba Mungu ya kwamba Mungu nipe utajiri kama huwezi kuumiliki huo utajiri. Hauwezi kwenda kumuomba Mungu ujasiri, akupe ujasiri kama huwezi kuuvaa huo ujasiri. Kama akikupa ujasiri akakupeleka vitani, hautaweza kustahimili hiyo vita. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe. Yaani hakujawahi kutokea, hakujawahi kutokea mtu binadamu wa kawaida kuomba kitu cha namna hii. Biblia, haya maongezi ya Mungu na Sulemani, Sulemani anaambiwa hakuwahi kutokea mtu wa namna hii akiomba hiki. Yaani tuseme ukweli tu ya kwamba wewe Mungu amekupa nafasi ya kuomba, utaomba nini? Mungu amekupa nafasi ya kuomba, utaomba nini? Mungu amekupa nafasi ya kuomba lolote, utaomba nini? Sulemani anamuomba Mungu roho na akili ya hukumu ili apate kuhukumu sawa sawa na Mungu anachoagiza. Eti hata kabla, eti moyo wa hekima wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala badala yako hata inuka mtu kama wewe. Yaani eti badala yake akipita yeye hata inuka mwingine. Hebu jaribu kufanya Bible study yako. Fanya Bible study vizuri. Kuwa badala ya huyu mtu kuomba hivyo vitu vile, alitokea mtu mwingine ambacho aliomba. Na ndio maana kuuliza swali ya kwamba wewe Mungu amekupa nafasi ya kuomba, utaomba nini? Mungu amekupa nafasi ya kuomba, utaomba nini? Kama kwenye kichwa chako hautawaza Mungu nipatie ile gari, Mungu yule adui yangu kamwangamize, Mungu vitu vingi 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 unaweza ukavisema. Lakini Sulemani ambacho anakifanya, anaomba akili ya hukumu, roho ya hukumu. Ndicho anachokiomba. Wewe unaomba nini mpendwa? Mungu anapokuambia omba lolote, unaomba nini? Eti badala yake hataweza kutokea. Jaribu kufanya Bible study yako, kama ulisoma endelea tena kusoma tena ili uielewe Biblia.
Ya kwamba hili neno ni ukweli na hakika. Mimi naweza kusema ndio, ni ukweli na hakika. 13, na mambo yale yale usiyoyaomba nimekupa, na yale ambayo hakuyaomba. Maana ungekuwa wewe ungeomba utajiri, ungekuwa wewe ungeomba yule adui yako afe. Lakini Sulemani, Biblia inasema kwamba hakujitakia hayo. Aliomba roho ya hekima, roho ya kuweza kuhukumu sawasawa. Ndicho ambacho alikifanya. Sasa badala ya hayo yote, Mungu anasema hivi, na mambo yale yale usiyoyaomba nimekupa. Sikiliza, moja, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Hata kuja kutokea, hataweza kuja kutokea. Anasema hivi, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, vyote amepewa, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe. Hapata kuwa na mtu katika wafalme, sikiliza hilo, katika wafalme kama wewe siku zako zote, hata kuja akatokea. Mungu anakupa nafasi ya kuomba kwa ajili ya kubadilisha hali ya mji, hali ya eneo lako, hali ya msongo ambao wengine wanaopitia. Mungu anakupa nafasi hiyo. Mungu akujali kujali maisha ya wengine. Mungu akujali kuwaombea wengine. Mungu akujali kuwatamkia watu wengine baraka. Usiwatamkie watu laana, watamkie watu baraka. Ukiwatamkia baraka, baraka zitaambatana pamoja na wewe. Ukiwatamkia watu mabaya, mabaya yataambatana pamoja na wewe. Watamkie watu baraka, hata kama amekukosea kiasi gani, hata kama amekuumiza kiasi gani, hata kama amekuhuzunisha moyo kiasi gani, hata kama amekuvurugia kazi kiasi gani, usimtamkie mabaya, mtamkie mema. Licha ya mambo mengi ambayo umefanyiwa, umetolewa machozi, umefanyiwa vitu vya ajabu na vya kuhuzunisha moyo. Maumivu ambayo unayapitia kwenye maisha yako ni magumu, na uwezo unaweza kutoka vipi katika hali ya maumivu unayoyapitia? Endelea kumwamini Mungu, mtu wa Mungu. Licha ya yote unayoyapitia kwenye maisha yako, mwamini Yesu. Ondoa fitina, acha fitina, acha kuwatamkia watu mabaya, acha kuwatamkia watu laana, watamkie watu baraka, waombee ili Mungu awaokoe katika hali ambazo wanazipitia. Hayo maisha ya Yesu, aliwatamkia mema. Mungu wa mbinguni akujalie na akuongoze katika haki, na baraka yake ziendelee kuambatana pamoja na wewe. Omba, fanya juhudi, piga kazi na Mungu atakusaidia. Utafika kwenye destiny yako. Mungu na akubariki sana. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mpendwa msikilizaji. Asante kwa sababu tumejifunza kwako. Katika jina la Yesu, amina.